Shomari, kidogo tuzungumze kama kidogo Shomari. Hongereni sana kwa alama tatu za leo. Mnafanikiwa kwenda robo finali mkiwa na mnaongoza kundi. Kwenu kama wachezaji imekuwa kubwa kiasi gani?
Naweza kusema kwamba hiyo tulikuwa malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea kuweza kumaliza kuongoza kundi, na nashukuru Mungu tumeweza kuhakikisha tumefanikiwa kuweza kufanya hivyo, na imani kwamba sasa hivi tunaenda kujipanga kwa ajili ya hatua inayokuja. Lakini naweza kusema kuna malengo mengi ambayo tumejiwekea, kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuweza kufanya. Nadhani mpaka sasa hivi tutarudi tutajipanga kwa ajili ya kazi kubwa ambayo tulikuwa nayo mbele.
Wakati msimu huu unaanza ulikuwa unaona Simba ikifanikiwa kuingia robo finali na ushindi mzito namna hii?
Mimi naweza kusema kwamba Simba sasa hivi kila siku tunavyozidi kwenda tunakuwa kimchezo, na imani kwamba mafunzo ya mwalimu tangu amefika mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba kuna asilimia kubwa ambazo tumeweza kuzifanyia kazi, lakini bado mwalimu anasema kwamba katika 100% za kwake bado hatujafika. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa tufanye ili kuweza kufika katika 100% ili tuweze kuwa better team nadhani.
Mchezo wa leo wa mwisho wa hatua hii ya makundi mmecheza bila mashabiki. Ni experience ya kwanza Simba imefungiwa kucheza bila mashabiki. Nataka kusikia comment yako. Umekuwa mchezo mgumu kiasi gani kwenu au mwepesi kiasi gani kwenu?
Naweza kusema kwamba kwetu sisi mchezo ulikuwa mgumu, japokuwa kwangu mimi nishawahi kucheza bila mashabiki wakati wa corona. Kwa hiyo nadhani kuna wachezaji wengine ndo mara ya kwanza ilikuwa, lakini naweza kusema kwamba kwetu sisi ina ugumu kidogo kwa sababu support ya mashabiki mnapokuwa nyumbani inaleta hamasa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ili ya leo limetokea, tulikuwa hatuna jinsi, lakini naweza kusema kwamba mechi zinazokuja tutakuwa na mashabiki wetu na imani hamasa itakuwa kubwa na itatupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri.
Msimu huu mnajiona wapi kwenye michuano ya kombe la shirikisho ukitoa mbali hii hatua robo finali?
Mimi naweza kusema kwamba sisi binafsi wenyewe tuna malengo tumejiwekea. Kwa hiyo ili kuweza kufikia hayo malengo tunatakiwa kufanya kazi kubwa. Na hiyo kazi kubwa inayotakiwa kufanyika inatakiwa kufanyika katika mazoezi, katika viwanja vya mazoezi. Nadhani tunaenda kujipanga vizuri ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu.
Mnajiona finali Shomari?
Sisi malengo yetu ni kufika fainali. Kwa hiyo huwezi kufika fainali bila kufunga timu kubwa ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo na kufunga timu kubwa inahitajika kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajipanga kwa ajili ya kukutana na timu kubwa.
Hongera kwa kiwango kizuri pia.
Shukrani sana.